Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PM, mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, umetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, dondoka hapo chini subscribe ili uwe wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako si mwingine ni D Baisa. Dondoka nenda ukamfollow kwenye Instagram account yake ili utishe. Sasa mimi leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea my big brother Lukamba. Yeye ni mmoja ya wasanii wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava, na hivi karibuni tunaona anatudondoshia tu back to back hit na nini. Ukienda kwenye maclub, ukienda nani na nini kwenye magari, lazima usikie nyimbo yake hata moja, au sio? Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana. By the way, ana hit song, nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform mbalimbali, inaitwa Lekile. Mimi ni mmoja ya watu ambaye naikubali hiyo ngoma na nini. Kizani kuna watu walisema Lukamba ameotea kaa anamwangalia. Sasa kwa hizi hatua ambazo anazipiga, ningependa niwaulize bado anaotea na nini? Lukamba, mambo vipi ndugu yangu?
Ni bwana poa, ni aje?
Kwema?
Kwema.
Poa sana ndugu yangu.
Kinyamwezi kizazi.
Anyways, wakati mwanangu ananiambia kijini, kishetani na nini, nilikuwa sijaelewa. Kumbe hayo macho ndugu yangu na nini. Zoom kwanza one vizuri. Hii ndo style mpya ambayo tunakuja nayo sasa hivi.
Unajua macho yangu yani yalivyo yanaweza kabadilika kutokana na muda maalum. Na muda sasa hivi anaweza ka twist yakaja mekundu nini kwa yani wewe tegemea kuniona kivyovyote vile. Yeah, that's my style. Yeah.
Badilika kutokana na muda, inaweza kaa blue hapo mekundu.
Yes.
Kutoka kwa na hasira anakuwa rangi gani?
Ndio utajua sasa.
Anyways, inaweza kaa ni kwa mara ya kwanza labda kwa mimi kuona nani aina ya macho na kwa msanii wa kiume kubadilisha macho na vitu kama hivyo. Nilikuwa nikiona kwa wanawake na vitu kama hivyo. Nini kimekufanya uende na style hii ya kubadili macho na nini?
Mi ni Lekile. Ni Lekile, so Lekile ni watu fulani hivi ambao huwa hatutabiriki. Tuna ulimwengu wetu fulani hivi tofauti na wewe unavyofikiria. Yeah, hivyo.
Sawa. Lukamba anajitofautisha vipi na wasanii wengine wa muziki wa Bongo hapo?
Lukamba ni mtu tofauti sana. Lukamba ni mtu ambaye anafanya mziki wake bila kuangalia, bila kusikiliza miruzi ya watu wengi. Creativity ya mziki wangu ni tofauti na hata ukisikia nyimbo zingine za mtu yoyote. Kuna utofauti sana. Mimi ni mtu ambaye sifanyi kwa miemko. Nafanya kwa kujipangilia. Sio kwamba sio msanii wa kushindana shindana. Mimi natengeneza kiti changu mimi, sio kiti cha kugombania. No, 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 no. Natengeneza njia yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Competition ya muziki unaionaje kwa sasa hivi?
Ni nzuri, ni nzuri sana kwa sababu inafanya game la mziki linakuwa liko hot sana. Unajua ili mziki uweze kwenda mbali lazima utokee upinzani, watu wanapeleka ngoma back to, yani ile kwanza ikishachanganya kwenye nchi yetu, sasa kwenda international inakuwa rahisi sana. Yeah.
Sawa. Ngoma kabla ya Lekile, jina limenitoka kidogo, nilikuwa na yes Mariana, yes, nimesikia mtu fulani anaimba ikawa imenikaa kichizi. Ni bonge moja la ngoma. Ningependa nianzie hapa. Lukamba huwa anafahamu kuwa hii ambayo inatoka ni hit. Unaijua ukiwa studio.
Unajua hit song ilivyo, wakati mnaanza kuitengeneza huwa kuna muda mnaona kabisa hii ni hit. Na kuna nyimbo ambayo mnatengeneza mnaona kabisa hii ni nyimbo nzuri. Hii ni nyimbo nzuri tu ambao mtu atakaa atasikiliza nini. Hit song huwaga zinakuwaga za ajabu sana yani. Yani inatokeaga tu tata, unaona kabisa hii itakuwa ni yenyewe. Na unaweza ukaipeleka uraiani ndo ukakuta yenyewe. Kuna nyingine unaweza ukapeleka ukategemea kwamba hii ikienda uraiani kumbe tofauti. Yani hit song huwaga ni nyimbo fulani ambazo mara nyingi sana huwa hazitabiriki sana. Unaweza ukaiona hii ni hit song lakini kumbe ni so hit song. Unaweza ukaiona so hit song kumbe ni hit song. Yani ndio maana unakutaga kila msanii huwa ana hit song zake hata mbili, tatu, au kuna ile moja ile ambayo yani alipiga yani ulimwengu mzima ukamjua kupitia hiyo. Yeah, hiyo kila msanii lazima apate hiyo.
Sawa, nimeitazama pia Lekile ni bonge moja la ngoma. Kwa jinsi ambavyo mimi nafuatilia mitandao na nimeona zile challenges ambazo watu wanazifanya TikTok na Instagram, naona mapokeo yamekuwa mazuri. Ningependa nisikie kutoka kwako mapokeo ya Lekile yakoje?
Lekile imepokelewa vizuri sana. Ma DJs, watu tofauti tofauti. Unajua mimi mziki ambao naufanya ni mziki ambao kwanza lazima uwe na hela.
Yani wewe una hela at least hata umekula, yani umeelewa, yani ni muziki fulani ambao watu fulani ambao yani huwezi kukosa yani uongo uongo kuanzia 10,000 kwenda juu, yani lazima uwe umo yani. Umeelewa? Yani ukiwa huku nani hauna hata huwezi kuingiza hata 5,000 kidogo utakuwa na tatizo kidogo, kwa sababu muziki wangu lazima kwanza uwe na sabufa. Mwana lazima uwe na sabufa ghetto. Wale wanangu wa magari unakuta kuna gari lazima gari na muziki mmoja mnene. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na dundo fulani, so unakuwa tena na kasimu fulani hivi mara hutaweza kuenjoy muziki wangu. So muziki wangu lazima uwe kidogo nimetarget watu fulani hivi. So hata ma DJs unaona wana ma DJs host mbalimbali wale wanatumia sometimes kuna parts ya beats wanaweka. Yeah, kwa hiyo ni muziki wangu nimeutarget hivyo yani.
Nadhani imechukua muda naweza nikasema mfupi au lakini pia mrahisi kuaminisha watu kuwa unaweza kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi, nikimaanisha kuwa kwenye masuala ya collab ni mtu ambaye umekuwa ukipambana mwenyewe, ngoma zako ni wewe mwenyewe unakimbiza na nini. Ni muda sasa wewe kufanya collab labda au bado una hiyo hali ya kuaminisha watu kuwa bado unaweza kufanya mwenyewe?
Collab nitafanya. Unajua sasa hivi, unajua mimi imefika hatua kwa mwanzoni wakati naanza. Tuone bado wakaanza kunijaji kwenye video. Na video kwanza sasa naanza kuweka vyuma sasa. Kaanza kila siku mapiano, yaani hawaishi sababu. Umeelewa? Sasa hivi wameona kabisa sababu kwamba wanaona vyuma vinaingia kweli, piano piano kweli, unaelewa? Maana kuna piano nyingi, lakini kuna piano ya Lukawise. Unaelewa? Sasa piano zimeingia, unaona kabisa watu wale wanatafuta sababu sasa. Mbona tuone collab sasa? Hapana, kila kitu kinaenda taratibu. Alafu mwanzoni mimi sikutaka kukimbilia collab. Mimi nataka nionyeshe kwanza nguvu yangu ni ikoje. Yaani hata wasanii baadhi nataka niwaonyeshe kwamba mimi na nguvu kiasi gani. Kwa lazima kwanza uonyeshe kwamba bwana si Team Lukawise kwamba bwana tuko hivi. Ili hata ukitaka collab na msanii kidogo kunakuwa kuna wepesi vizuri sana. Ni kwamba wanakuwa hawachukulii poa sababu muziki ni biashara. So unapofanya biashara lazima yeye yule ategemee kupata na utegemee kupata. So ukitaka tu haraka haraka tu kama vile ushikaji nini, muziki sio ushikaji. Kwa hiyo mimi sifanyi ushikaji. Ikifika kwenye sekta ya biashara tutafanya biashara na tutafanya hizo collab zote ambazo mnazitaka nyinyi.
Msanii akitaka collab na Lukawise inabidi andae pesa kiasi gani labda?
Akiwa anafahamika vizuri na magoma anapeleka na anafanya nini, tutachekiana, tutajua namna gani ya kufanya. Lakini ndugu yangu ufahamiki wala nini wala una wewe unaleta kuleta masiala, lazima utakutana kuna dola 10,000 15,000 fulani hivi. Na utakutana nayo dola 10,000 fulani hivi. Hiyo ndio iko hivyo.
Mbona kama unawabamiza sana dola 10,000 ndugu yangu, sio padogo.
Ndo namna nao kujitafuta. Unaona ukiona ni ndogo wewe jitafute. Jitafute ujipate afu uone kama shule utaona kama hiyo 10,000 ni nyingi au ni ndogo, umeelewa? Kwa sababu unajua aliwahi kunipigia mdogo wangu Mingo, naye ameingia kwenye muziki naye.
Mingo huyu photographer wa Jux.
Huyu alipigia ananiambia sasa bro, hapa na goma langu moja hatari. Nikamwambia goma lako eh. Goma lake mdogo wangu nakupeleka mjini sasa. Kwani mdogo wangu akaomba collab. Nikamwambia sasa nataka collab eh. Sasa collab hapo na wewe kwanza jitafute kwanza. Ukijipata hata una song yako hata moja, ukijipata njoo tutafanya collab. Lakini eti huyo mambo ya collab kupeana nani shout out, hamna shout out. Hapa hamna shout out bana mimi. Umesikia bana? Peleka ngoma yako na wewe Watanzania wote waijue. Maana Watanzania sio Tanzania tu wa Dar es Salaam. Kigoma wapi, Morogoro wapi, Chalinze wapi, huko sijui Mbwinde Mbwinde, ni sehemu zote, yani zote Tanzania hii. Wakikubali tutafanya. Na mimi ndio msanii kiukweli wa hivyo ambao naweza nikafanya naye na hata remix naweza nikafanya naye hata collab. Yani awe at least hata Tanzania anasika mikoa yote. Sio eti ujanja ujanja tu.
Kuna caption moja nimekutana nayo YouTube nadhani inasema kuwa Lukamba alikataliwa kufanya collab na Jux. Is it true?
Toka lini? Mimi mziki wangu mimi na Jux unafanana wapi na wapi ndugu yangu? Mimi mziki wangu hamsha popo tempo kubwa. Hasa kina Jux mablazameni ya unajua. Mimi sifanyi mziki wa kiblazameni kiivo, yani mimi nafanya mziki ule watu wameshiba, watu ngangali.
Msanii Yote ambayo ulijaribu kumapproach kwa ajili ya kufanya collab au bado unapambana wewe?
Sijamcheki hata msanii hata mmoja ndugu yangu. Akikwambia kuna akitokea mtu anakuambia kwamba Lukamba alinicheki nikamchamulia collab, muongo huyo. Atoke aonyeshe chati. A screenshot pale atume. Bwana niliwahi kuomba collab. Ah, nimetulia. Ikitokea tutafanya. Yani ikitokea tutafanya. For love, kuna wanangu najua ni wasanii ambao wanafanya vizuri, hawana jealous, unaelewa? Wana support sana. Umeona kama nimeona Mabantu, nimetoa ngoma yangu wamesupport, unaelewa? Yani unaona kabisa, unaona hao wanafanya muziki, hawafanyi muziki kwa roho mbaya, wanafanya muziki kufanya muziki twende yani, umeelewa? Na unakucheka nakwambia bro twende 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 bro, umeelewa? Unaona kabisa yes, wana ndo wa design kama hii, yani mnabebana, au sio? Sababu mi nikitoboa au ukitoboa, mashabiki ni wale wale, umeelewa? Yani kila mtu ana nafasi yake kwenye kupendwa. Sasa mwingine hataki kuona mwenzie akitoka, labda anahisi kama nafasi yake anaweza akaichukua akafanyaje. Ah, wewe kuwa tu mbunifu, fanya kazi nini basi. Yeah.
Okay, kitu ambacho nilikinote kutoka kwako tangu muda kidogo, nadhani si leo, wewe ni mtu ambaye uko real sana, yani kama ni nyeupe ni nyeupe, kama ni nyeusi unaweka nyeusi. Ndio nasema hiyo kwa sababu ya kile ambacho niliona ulimpa shout out Harmonize nadhani. I don't know ni kitu gani alifanya, ila kama ulimpongeza fulani kwa jitihada na kazi ambazo anazifanya na vitu kama hivyo. Kuna kitu chochote ambacho labda unajifunza kupitia Harmonize?
Harmonize ni hardworking. Unajua kuna watu maana wengine wanashindwa kuwa tu straight. Haimaanishi kwamba mimi na Harmonize tuligombana, unakumbuka yale mambo ya exit sijui nini na nini, unaelewa zile. Yaani kwamba labda tuligombana basi akifanya kitu kizuri usione. Mimi siishi kwenye dunia hiyo. Mimi naishi dunia ambayo mtu akifanya kitu kizuri namwambia mwanangu kizuri. Ukizingua nakwambia bwana hapo umezingua. Rekebisha hiki, rekebisha hiki, niko straight. Sasa wewe na chuki zako na miemko yako ndio unaweza ukakuta mtu ana catch up taratibu, unaelewa?